Iwapo tutaacha kufuata taratibu za kimaendeleo, kamwe hatutoendelea. Sasa kwa hili ambayo limefanyika leo na historia ninayoendelea kuipokea hapa, ni msingi ambao ulipandwa miaka 14 iliyopita. Binafsi ninashukuru sana kuona kamati niliyoikabidhi maneno yale imeyafanyia kazi, na leo hii kuna maendeleo makubwa, japo hatujafikia mwisho, lakini mwanga au mwanzo umeonekana kuwa ni mzuri.
Takbir!
Leo hii tunaambiwa kwamba madrasa ina wanafunzi zaidi ya 150. Mpiga picha wangu atanisaidia, alikuwepo hapa, alinipigia picha wanafunzi wachache sana, sijui kama zimehifadhiwa katika maktaba ya madrasa. Inshallah baadaye nadhani itakuwa vizuri zikionekana. Lakini leo tuna wanafunzi 155, baina yao wa kiume na wa kike. Lakini hata vyumba vya madrasa vimeongezeka. Kabla hatujakuja hapa, tulipitishwa katika maeneo kadhaa. Mimi na Sheikh wa mkoa tumekwenda kufungua nyumba ya walimu, ofisi ya mudiri wa madrasa. Mkurugenzi wa madrasa ana ofisi yake maalum ili akae kwa utulivu, aendelee kufikiria kitu gani kifanyike kwa ajili ya madrasa hii. Ofisi, madrasa nyingi ofisi ni hiyo hiyo, darasa ni hilo hilo na kadhalika na kadhalika. Sasa haya ni maendeleo na bila shaka yamefikiwa baada ya kufuata utaratibu kuelekea maendeleo. Lakini pia tumeonyeshwa nyumba ya maimamu ambao wanatoa huduma katika msikiti huu. Tumeonyeshwa vyumba viwili vipya vya madarasa. Si hivyo tu, tumefungua maktaba ya madrasa. Takbir! Huu ni mfano mzuri sana, na maimamu mliokuwepo hapa, unapoondoka hapa uondoke na mfano huu, ukaishughulishe kamati yako, ushughulishe wazee wa misikiti ili waweze kufikia maendeleo haya. Msikiti katika Uislamu ni taasisi kamili, kila kitu kinatakiwa kipatikane ndani ya msikiti kama ilivyokuwa katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo misikiti tusiitumie kwa ajili ya kuswalia tu na kutawanyika. Kwa kweli ambacho kimefanyika hapa ni faraja kubwa sana kwa wale ambao walitoa mawazo haya, lakini pia ni furaha kubwa sana na ni matarajio makubwa sana kwa Waislamu ikiwa ifike mahala Mbeya kila msikiti uwe na madrasa, kila msikiti uwe na uongozi uliokamilika, lakini uongozi usimame kufuatia majukumu yao kwa kufuata kanuni za kiuongozi. Hili ni jambo kubwa sana na mimi nashukuru. Nikirudi katika jambo ambalo limefanyika hapa ambayo ni mashindano ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi Waislamu alishatuambia mapema sana kwamba iqra wa rabbuka al-akram, iqra wa rabbuka al-akram, kwamba soma wewe Muislamu, fahamu, jua mambo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukirimu. Leo hii nyinyi ni mashahidi kwamba Qur'ani inawalipa watu leo. Qur'ani leo ni ajira kubwa kwa vijana wa Kiislamu, waalimu wa Kiislamu, mashekhe wa Islamu mbalimbali wanalipwa kutokana na kushughulika na Qur'an. Jana tumeshuhudia mshindi wa mashindano yaliyotangulia amepata nyumba. Mtoto mdogo anamiliki nyumba kwa sababu ya neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala ambalo amelihifadhi katika kifua chake. Naamini kwamba nyumba ile itamsaidia yeye, lakini pia itasaidia familia yake. Sasa hapa inatafsiriwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema iqra wa rabbuka al-akram, wewe soma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataithamini elimu yako na atakukirimu vitu vingi unavyovitambua na vile ambavyo vingine wala hukuvitarajia. Insha Allahu Ta'ala, kwa maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam pia anatuambia kwamba adibu auladakum ala thalathati khisal, ya kwamba waadabisheni watoto wenu, wafundisheni watoto wenu mambo muhimu matatu katika maisha yao: hubu nabiyikum wa hubu ahli baitihi wa qiraatu alquran alkarim. Watoto wamtambue Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wakimtambua watapata hamu ya kumuiga, atakuwa ndio modo wao katika maisha yao, na hakuna ambaye anamuiga Mtume alafu aje afeli katika maisha yake, hakuna.
Leo hii watoto wanawaiga watu ambao badala ya kuwasaidia wanawafilisha katika maisha yao. Mtume alilijua hili akasema, simamieni adabu za watoto wenu kwa kuwafundisha Mtume ni nani, ili wamtambue vizuri. Kama si Mtume, lakini pia wawatambue Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Lakini miongoni mwa hayo pia ni pamoja na qiraatu alquran. Leo tunaona vijana wamehifadhi Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu. Mimi naamini kwamba vijana hawa insha Allahu taala, kwa lile ambalo pia Sheikh Zuberi alizungumza hapa kwamba damu ya mwanadamu ya Muislamu iliyochanganyika na Qur'ani kamwe Mwenyezi Mungu hawezi akaipoteza. Watakuwa ni vijana wazuri sana, watakuwa ni vijana wenye tabia nzuri sana, na insha Allah.